Yako. Kila mtu ana jinsi alivyopewa maono yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana maono yangu ni kuhubiri Injili. Maono yangu ni nihubiri Injili, watu wabarikiwe. Na wewe inawezekana maono yako ni uombe. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine maono yake ni kupata kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine maono yake ni kufanya biashara na vitu vingine kama hivyo, yaani maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yamekwama. Halo? Lakini yamefanya nini? Yamekwama. Kuna mwingine maono yake yalikuwa ni apate watoto, lakini tumbo lake bado limefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri nitakwambia naja nikufungulie maono basi utakuja niambie fungua. Mpaka nikuonyeshe kwa nini yamekwama. Manake inawezekana uliyeyasababisha kukwama ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni wewe mwenyewe, na ikawa unajua ama ukawa hujui. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kutafuta Mungu, watu wanafikiria akiombewa toba amempata Mungu. Hapana, mpaka umtafute. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanafikiria kule kuambiwa pepo toka paka, haya amempata Mungu. Bado, bado. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu akae ndani yako, na kama anakaa ndani yako hakuna kitakachosimama. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ujue kwanza kinachosababisha maono yangu yasimame ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajiulizi, wanasema tu, sasa si mimi wenzangu wanaombewa wakapona, lakini mimi inaonekana Mungu hayuko hapa, ameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Swali ni, umejiuliza kwa nini maono yangu yamesimama? Jana nilikuwa napigiwa simu na mama ananiambia ameombea ndugu zake mchungaji Andrew, wengine wanalia machozi, wanajenga nyumba zao na matatizo yamezidi. Maana jana walipitia hapo Tezo wakafanya huduma, ndo akashuka akachukua gari tena akaelekea Matsangoni. Sasa mtu maono yake ni kujenga nyumba isimame, awe na nyumba nzuri, lakini kadri anavyopeleka mawe ndipo matatizo yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni, umetafuta kujua hii shida inatokea wapi? Hii shida inatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee kitabu cha Isaya 6. Isaya 6. Isaya 6.
Isaya 6 anzia 1. Tuone mtumishi wa Mungu aliyekuwa na maono ya kufanya kazi ya Mungu. Na akaandika kitabu cha kwanza, akaandika cha pili, akaandika cha tatu, mpaka kitabu cha 5, lakini hajamuona Mungu bado. Lakini watu wanafurahia, wakasikiza, wakafurahi, lakini yeye hajamuona Mungu. 6:1, soma.
Nitasoma.
Soma.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana,
Kilicho juu sana
na kuinuliwa sana,
na kuinuliwa sana,
na pindo za vazi lake
na pindo za vazi lake hekalu.
zikalijaza hekalu.
Tuombe. Na kabidhi neno hili mikononi mwako. Bariki Bwana napolifundisha, acha Mungu likazae matunda na jina lako litukuzwe. Asante kwa jina la Yesu tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. He? Wakati alipokufa Uzia, nalimuona Bwana. Yaani Isaya anajieleza, mwaka ule aliokufa Bwana nalimuona Bwana. Walipokufa Uzia nalimuona Bwana. Na ujue kuna Isaya kitabu cha mlango wa kwanza wa Isaya, si aliandika, lakini alikuwa hajamuona Bwana, hajamuona. Kwa hivyo maono yake yakawa yana grow, but yamefungwa, nusu hayaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini Uzia alipokufa akamuona Bwana. Akamuona Bwana. Halo? Uzia alipokufa, haijalishi vitabu vile aliandika kwa miaka mingapi, Mfalme Uzia alisimama mbele ya Isaya, akamzuia Isaya kuona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, Uzia wako ni nani? Wewe Uzia wako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mtu ana Uzia wake. Ndio unaomba, ndoto unaona, unaomba, unaombewa ukapona, lakini kuna mahali huvuki. Uzia amesimama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo maono yako yamefungiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama moyo wako haukupi kujitoa, kuna Uzia hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako yote unayoyapanga hayaendi vile unavyotaka. Kuna Uzia ako hapo. Ako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utafute huyu ataondokaje nipite, ndio nimuone Bwana. Kwa sababu hebu soma tena mstari, ni mzuri huo. Soma tena. Leo sitasoma vitabu vingi, niko hapa hapa tu. Soma. Na wewe zungusha biskuti kule, kuna watoto wana njaa. Tembea huko kwa watoto, usikalie kiti. So,
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
nalimuona Bwana
nalimuona Bwana
ameketi katika kiti cha enzi
ameketi katika kiti cha enzi
kilicho juu sana
kilicho juu sana.
na kuinuliwa sana.
Achia hapo.
Amen.
Hebu niambie, wakati anatabiri mpaka akaandika kitabu cha kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu mpaka wa tano, huyu Mungu alikuwa wapi asimuone? Alikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa watu wengi wanamsikia Mungu lakini hawajamuona. Kwa nini? Kwa sababu kuna uzia. Uzia wako mwingine ni zile tabia zako unazozipenda ambazo kabisa zinakurudisha nyuma, lakini unazipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uzia wako ni nani? Nashukuru Mungu kwa sababu tulipeleka watoto hapa tukawaombea wakaenda secondary, na huko masekondari kukawaka moto. Wale watoto Mungu awabariki, maana walikuwa na Mungu. Uzia hakuwa mbele yao. Ikabidi wachawi wa shule tujue hiyo shule ni shule ilioje. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja alitoka hapa, mwingine akatoka Migumomiri kituo chetu, wakakutana kwa domu moja huko shuleni, sitawaambia ni shule gani, na kukawaka. Nakumbuka mwaka huo nalipigiwa simu nikawa nimeenda kwangu, nimeenda kurest kidogo hiyo wiki, nikasema wacha nikapumzike kwangu nipate fresh air kule nyumbani. Unajua kule kuna kaninio, ni kule Kibada. Nimechoka na mafuta nikakule Kibada kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa pale napigiwa simu naambiwa mchungaji, wakati nilikuwa bado mimi ni mchungaji, sijakuwa bishop. Mchungaji, naja mwanangu huku, nimeenda kumchukua mwanangu huku, hiyo domu yao imechafuka na wote wana homa zisizoonekana. Nikamwambia lete, nikawapitia hapa nyumbani, ni huko huko wakapitia pale. Wakifika, Mungu naye ni nani? Nikiwa pale nimepikiwa kaugali na mke wangu tunakula, si watoto wamekuwa wakubwa, tumerudi honeymoon. Sasa kaugali ni mimi na ma. Habari ya mpozee matonge huyo, mpozee huyo hapa hakuna. Tumeanza tena fresh. Kaambia mama niwekee hapo, nasikia hodi, akaingia mama mwingine. Na mtoto wangu nataka mumuombee, ni muombezi wa pale. Nikamwambia karibu tule chakula, akarudi akaketi hata nimeshiba, akaketi hapo nje. Tukamaliza kukula, tukaombea yule mtoto. Sasa tunatoka pale nje, tumeomba tu. Unajua unaweza kuomba na usiwe unajua umeomba nini na umekemea nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu amekuficha, unaamini kwamba nilivyoomba Mungu amefanya nini? Amesikia. Tukianza kutoka na babake mtoto, na mtoto mwenyewe hata alikuwa amevaa sweta, ametoa, ameweka, ameshikilia. Niko vizuri. Kaambia sawa basi. Sasa babake anaendelea kutuelezea, nakwambia hiyo domu yao hawa hiyo domu yao. Hiyo domu lazima ichunguzwe. Inaonekana huyo mwalimu, yule mama akapandisha ghafla, akachukua kiti akaturushia, umeambiwa utangaze. Nikajua hapa kuna mtu. Nikauliza, wasemaje? Mnaleta mitoto yenu inaomba sana hapa, inaona vitu vyetu. Ikabidi sasa tukodoe macho tutake kujua. Tukajua kumbe ni mwalimu hapo na matroni mmoja hapo kwa shule, wana miungu wameweka kwa ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wale watoto walisimama na Mungu kikweli? Ikabidi tuwaombee. Na yule wa miguu naye tupige simu tuwape huo ujumbe, waombewe ndio warudi pale. Japo walisumbuka lakini kumetulia, wanasonga mbele na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usia wako ni nani anayezuia maono yako? Maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Sauli alichaguliwa na Mungu, lakini kutokutii kwake kukamfanya Sauli roho wa Mungu amwache, akamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize, mtangazaji ametangaza mara ngapi?
Leo songeni kiti cha mbele. Umesongea? Huyo ni Uzia wako. Huyo ndo Uzia wa. Kwa sababu kama huyu asimamaye hapa anakwambia tii na hutii, je, Mungu utamsikizaje na humuoni? Ndani yako kuna Uzia. Unajua unafanya vitu vidogo vidogo, lakini vina spiriti ambayo inakusababisha. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anashangaa baada ya kufa Uzia anamuona Mungu. Tena anasema ameketi kiti cha enzi cha juu sana, ameinuliwa na pindo la vazi lake mpaka limefunika hekalu. Mambo hayo yote yalikuwa wapi? Kwa vitabu vitatu alivyoandika, vitano. Tumesoma mlango wa 6. Halo, inawezekana maono yako umeyazuia mwenyewe, maana umekosa kutii. Hata hivi uko hapa tunasema akisema emeni tu, mimi nishatoka kitambo. Sasa huyo ndo Uzia wako. Sisi hatuna lazima na wewe, lakini tunakusaidia ili ukawe mtiifu kusudi umuone nani? Mungu. Haja ni umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka aliyokufa Uzia na alimuona Bwana. Amukizireshumwe wako. Kama hata kufa haraka, nenda ukamtilie sumu ili afe umuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatari tuko nayo, tumechukulia Mungu ni jambo la kawaida. Lakini je, anakaa ndani yako? Kama kuna kiburi yuko, atakaa humo. Roho ya uchoyo Mungu anakaa nayo. Roho ya wivu Mungu anakaa humo. Halo, roho yenye wivu Mungu anakaa humo. Ndio nikasema watu wengine wanafikiria kule kuanguka na pepo na kuinuka amempata Mungu. Hapana. Zile ni ishara ambazo zinaonyesha kwamba mahali umeenda kuabudu Mungu yuko. Sasa ni wewe umtafute akae ndani yako. Hii ya leo ni kali nafikiri. Ya juzi ilikuwa inashangiliwa mpaka, lakini leo haina mbinja. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye roho ya kusengenya, Mungu anakaa ndani yake. Halo. Na hii ndo hatari. Waokovu wa leo wamemchukulia Mungu ni kama vile kwenda hospitali umuone daktari huyu, uandikiwe, uende hapa udungwe sindano. Hapana. No, Mungu anataka mtu atakaye kaa ndani yake ili afanye kazi na yeye, na maono yako yatafunguka. Yanapofunguka, wale walisema huyu hatafaulu watashangaa, maana watakuona ukisonga, kwa sababu Mungu akikaa ndani yako, kumbuka, hakuna mwingine ataweza kukaa ndani yako. Nani anaweza kumtoa Mungu mahali kwake? Halo, tunaelewana kweli? So ili maono yako yafunguke, mpaka wewe nawe ufikirie yamefungika kwa nini? Kile ninachofanya mimi ambacho kimesababisha kufunga haya maono ni nini? Je, ni mpango wa kando ndio nakusumbua? Halo? Ni mpango mzima? Bwana Yesu asifiwe. Unaona, ukiona watu wanafungua simu hapo wanafikiri wanasoma maandiko. Kuna message zimetumwa kwa TikTok. Baby, uko wapi? Na yeye anamjibu, Jua mhubiri naye anaongea maneno mengi kama kasuku, lakini atamaliza sasa hivi. Ndio maana mchungaji akipitia hapo, hiyo simu kama iko hivi inawekwa hivi, maana ataona. Na huyo ndo Uzia anayezuia kumuona Mungu. Maisha unayoishi si ya kwako, na unang'ang'ana sana Mungu anifungulie, lakini atafunguaje kama ndani yako hajapata makao? Atafungua akiwa wapi? Alikuonyesha ishara ya kwamba ulivyoniomba, mahali ulipokwenda mimi niko, na ulipoombewa ukachemuka pepo. Kama kulikuwa kazi imefungika mahali, biashara yako ikafunguka kidogo, kwamba hapa ninapatikana, hapa ninapatikana. Sasa ni utie bidii kumtafuta ili akae ndani yako. Wewe ukaridhika na hilo. Sasa umehangi pale, mbele huendi na nyuma hurudi. Tafuta kujua Uzia wako ni nani. Si mnaona kijana wetu anakuja hapo kutusumbua na maombi, hajakuja. Juzi nilimwambia chagua moja. Chagua hutashinda ukinisumbua hapa. Nije niombe unipige mateke, unirukie, nikuzuie, uamke. Oh, nashukuru. Alafu ukifika pale umeletewa dawa za kwa mstadi zimeswaliwa nazo uje urambe. Chagua moja. Nilimwambia hapa chagua moja, ubaki kwa mstadi ama ubaki kanisani. Chagua mwenyewe. Ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku ile Uzia alikufa. Unangoja wako afe, atakufa lini? Muulize mwenzako, Uzia wako atakufa lini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia, wewe ni mtu wa maana machoni pa Bwana Mungu wa mbinguni. Ndio maana Mungu alikupenda akakutoa kule ulevini, akakutoa kule kwa vilabu, akakuleta hapa. Sasa kilichobaki ni wewe kutafuta kujua nitamuonaje Mungu. Ushike neno likae ndani yako, likutawale. Likishakutawala sasa yule roho amepata makao, atakuongoza. Ukienda hivi anakwambia hapa sipo, enda na hapa. Kwa nini? Umempa nafasi, amekaa ndani yako. Hapo ndipo maono yako yanakuwa wazi na baraka zako zitafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio siku moja hapa nikahubiri, nikawauliza, hivi mnajua mnahubiriwa na mhubiri na bishop ambaye hakwenda shule? Wengine wakacheka, wengine wakamaka, wengine wakashangaa. Anasomaje Biblia? Ni siri yangu, njoo nikwambie. Njoo nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Njoo nikueleze. Na wale nimekuwa nao hapa miaka mingi wanajua, kwa sababu spirit saa zote ilikuwa inasimama hapa kunipinga. Watoto wangu napeleka university, wana spirit inaniinukia. Naombea mwanangu kwa sababu anaenda university, spirit inainuka kwa mtu. Wewe mwenyewe ulisoma, unajua ni nini kilikufanya usisome? Nikajua kuna Uzia katika jamii, bati nimemkataa na nikapeleka wanangu wakasoma. Wewe wako unampaka mafuta. Jameni, munyweshe shumu afe haraka ili umuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine pako vikatae, vikatae. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani lazima wao wakuandame? Niliwaambia nilipochumbia mke waliniambia rinda faridaka, takufa bila kuoa. Vile limeokoka litakufa. Na ujue mahari yote ya baba walikula wao, alafu wananiambia mimi litakufa bila kuoa. Kweli ni haki?
Lakini mimi sikutaka kujua mambo yao. Nikawaambia hata hivyo niliokoka niende mbinguni, sikuokoka niowe. Kwa hivyo kama mtarajia kuoa, kaeni kando. Na nilipotoka hapo nikarudi nikapiga magoti, nikaambia Mungu, nidharauliwe mpaka lini? Mungu akanipa mke na akanipa mali. Wakati nafanya kazi, mshahara ni 950, 950, nilipe nyumba, nikule chakula na nilipe mahari. Nikatafuta Mungu. Mungu ndiye alinilipia. Na uchumba wangu haukuchukua miaka miwili, miezi 9 nafikiri hapo. Nikaingia kwa ndoa. Halo, sikuja kuuliza watu wanichangie mahari, hapana. Kwa nini? Naliuliza Mungu aniondolee aibu ya kutokuoa, na akaniondolea. Nikafunga harusi. Mimi sikuoa kunyakua kama wewe. Nilifunga harusi. Na familia ya babu yangu mimi ndo mtu wa kwanza kufunga harusi ya kusaini marriage. Nikawa nimefungulia wengi. Lakini si rahisi mpaka utafute kujua Uzia aliyekusimamia ni nani? Ni nani? Maana kama ni wanaume, si hata yule uliye naye ni mwanaume. Kama ni wanawake, si hata ule ulioa ni mwanamke. Ni nini kiko hapa mbele? Sio furaha, hapana. Kuna shida, kuna spiriti. Na ujue mimi mwenyewe mbari yetu wanasema mkizania chairi kwenda tu. Huko ukifika kwa jamii ambao hawajaokoka wanakuambia hivyo. Kama una mke mmoja unaambiwa ha, mchemwenga mkizawani bewe. Lakini nikawaambia mimi nilitoka kwa wakiza, nimeingia kwa Yesu. Kwa hivyo hilo giza la mabibi wengi kaeni nalo. Ndio maana Paulo akasema tetea imani yako, tetea imani yako. Usiwatenge, lakini imani yako itetee ili kuzalie matunda. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nikafunga harusi. Saa kama hii kila mtu anakuwa dirisha wananichungulia mimi. Na tulikuwa sote jana, lakini wanakanyagana wanione tena. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliosema litakufa bila kuoa nao kule wamekazana. Sasa unaona amechanganyikiwa. Harusi hufanya nyumbani, anafanya Mombasa. Kukosa adabu huku. Wamesahau, wanafunika huu upuuzi wao waliotamka juu yangu. Na nilipomaliza harusi baada ya mwezi, nikamchukua mke tukatembea kwa boma. Nikaenda nikanunua vyakula tukakula. Kaambia nimeoa huyu. Si uje ujenge? Nikaambia nitawaambia. Karudi kwangu. Shida iko wapi? Halo, tafuta kujua hawa wanaoombewa wanakiri muujiza, wanakiri kubarikiwa. Mbone mimi, mbone mimi? Hapana, acha nitafute Mungu. Tafuta kujua uzia wako ni nani, maana maono ya Mungu hayachelewi, hayachelewi. Halo, sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Shida tuko nayo, hatuko serious. Ndio juzi nikawa naambia watu, ukisikia mtu ameokoka alafu ameanguka wokovu, hakuwa ameokoka, alikuwa amejaribu. Alikuwa amejaribu. Mimi nilipookoka nilikuwa na mpenzi, tena natoka kanisani, msichana. Biblia yangu niliokoka nayo ilikuwa nilinyang'anya msichana, iliwachwa kwa nyumba yangu. Ndio maana vijana wangu hawa nikiwaona wanakuja vina mvulana, nishajua kama ni wa kanisani tu, nimejua. Hata sitaki kuambiwa, lakini wakute kwa njia tu mnakuja hivi, nisalimiane tukipita hivi, najua hawa kuna nini ama kuna nini. Maana mwivi hushika mwivi. Mwivi hushika nani? Na unajua kuna mienendo. Ukitembea kwa njia mama na rafiki tu ambaye ama jirani tu, kuna vile mnatembea Na ukitembea kwa njia mzee na jirani tu kuna vile mnatembea. Na kama mna uhusiano wowote kuna vile mnatembea. Na hiyo ni mpaka huo umepitia huko ndio ujue. Kwa hiyo nikiwakuta kwa njia, hata kama ni mama maombi, ni mama wa kanisa, ni nani, mnatembea na baba fulani, kama ni ndugu yako mimi najua, kama ni rafiki yako najua, kama mna uhusiano mimi najua. Ni kusema sitasema, nitaenda niombe Mungu saidia yule. Kama nimemtoa kanisani, Jumapili anaenda ibada, akitoka kanisani ni mke wangu, utanizamia wapi? Utajificha wapi? Halo? Na nikaingia kanisani nikaokoka, akaja weekend hiyo, akaja wiki ile ilipita hakuja, maana nilimwambia nasafiri nikaenda kuokoka. Akaja wiki nyingine kama mazoea, akifika nimeketi, nikamwambia karibu, amezoea tukumbatiane kwanza, nikampa mkono. Kuna roadblock. Kwa nini? Yesu amezaliwa ndani ya Halo, kafute zile namba za mpenzi wa zamani, kazifute. Wengine hawataki kusema amen, maana ndo atumaye pesa nyingi nyingi. Na huyo ndo uzia wako, huyo sasa ndo uzia wako anayekuzuia usimuone Bwana. Lakini Mungu yuko pale pale, Yesu yuko pale pale, ni wewe tu ukubali kuachilia na aanze kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilihubiri hapa na Mungu akaniambia kuna mtu hapa hafai kuwa anang'ang'ana, maana anafaa kuwa ameregister kampuni yake. Na nikaitamka wasiwasi. Na kweli huyo mtu akaregister, lakini ikafa fi. Mpaka sasa anang'ang'ana, hataki kuja kanisani tena. Kwa nini? Aliruhusu uzia mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Wako ni nani? Uzia wako ni nani? Nakwambia alikuja. Hello mpenzi, nikamwambia karibu. Kifuani hakufika. Maana nikishika hapo utapitia wapi? Nimeweka road block. Nikaenda nikaleta soda nzuri, nikamletea, nikamwambia amezoea tunaketi viti vya tunywa tukitegemeana. Nikaweka meza, nikamweka pande. Meza ni ile ilikuwa kwangu, ndo meza yangu ya kwanza. Kale kadogo kale. Nikaweka stuli kule, nikaketi huku kwangu. Nikamwambia kaa hapo. Akaniambia mbona? Nikamwambia nimekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanya nini? Una shatima. Muulize mwenzako waviweza. Ukimuona tu mawazo ya Yesu yamefutwa yote. Akiondoka sasa ndo unaanza kukumbuka tena nimeokoka. Na hapo ndo Uzia anapata nguvu, anazuia. Ndo siku moja nikawa nasema, manake kuna watu wako Warabuni na wengine wamekuja, wengine wameenda, lakini hawa watu nimejifunza kitu. Unaona wakipanda ndege wakienda wanaaga vizuri, lakini wakija mbone wana mizunguko. Yaani sijui lipepo tutalikemeaje. Utasikia leo ako Malindi, kesho kutwa ako Nairobi, amerudi Voi tayari, mara ameenda Ukunda. Unashindwa hawa. Ukiwauliza wanasema tunapiga sherehe. Usanii. Sherehe hiyo sije upige kanisani. Sio upige kanisani. Ukimpata ametulia, pesa zimeisha. Ya. Huyo ndo uzia wake ni wa masikini. Yaani ni umasikini au pande. Nilipata mama mmoja tu, ama wacha niseme wawili. Alitoka huko akashuka Thursday, akakutana na mumewe, Akalala kwake. Asubuhi nikamkuta mahali pale anasukwa. Tayari alikuwa amenunua shamba na amejenga huko Malindi. Tayari anasukwa na asubuhi anaenda kwao akachukua watoto wahamie kwake. Alifika hapa saa 4 usiku akadrop fungu lake la 10, akaniambia mchungaji, niombee, sitakesha, naenda kujiandaa. Asubuhi naraukia wanangu niwatafutie shule Malindi. Huyo wa kwanza. Wa pili mpaka sasa tuliongea jana, huyo mama akija ana nyumba zake, utampata ako kwa nyumba yake tu siku zote na simu yake. Akichoka anatoka hapo nje. Lakini hao wengine mama, mama. Nina shughuli kidogo Ukunda. Amekuwa mwanasiasa. Uzia. Unaweza kulalamika maono yako yamekwama, lakini Mungu yuko pale pale, hajakuacha. Lakini wewe sasa umeruhusu mfalme Uzia asimame mbele yako. Nitakusaidia kukuombea, lakini je, uko tayari akuache? Bwana Yesu asifiwe. Kwani huyu Isaya hakuwa anaomba? Hakuwa anafunga? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichomfanya asimuone Mungu mpaka vitabu 5 amalize kuandika ni nini? Uzia, Uzia, Uzia. Mupe mkono mwenzako mwambie leo afe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliokoka na nilikaa kanisani miaka mingapi? Baada ya kumwambia mpenzi kimeumana, kanyaga lami, tena kanyaga kubwa kubwa ukienda. Nilizama miaka mingapi kanisani? Mitano. Mitano. Mitano ndani ya kanisa. Na kanisa ilikuwa imejaa wasichana warembo warembo wenye mali zao, wengine ni mameneja wa benki, wengine yani wana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifika hapo kila mtu anakuletea smile yake. Nawaambia onyesha smile zako zipite. Nimekuja kufuata Yesu. Nimekuja kufuata Yesu. Na mimi napenda kujiweka smart. Hata tangu nakunywa bangi nilikuwa napenda kujiweka smart. Sijajiweka mchwara mchwara. Kakiatu kangu mpaka nikapige kiwi vizuri na nivae kashati nimenyorosha. Sasa nikifika hapo kila mtu anasema yule. Nikajua hapa kuna Uzia anataka kunivuta nyuma. Na mimi sina haja na Uzia. Siku moja wakanitegea tanzi nikiwa na mdogo wangu, wakaniambia tunaenda kesha Mishomoroni. Ilikuwa ni Maweni. Wasichana wawili. Tunakuja kula kwa Dadu leo, alafu twende kesha. Saa 12:30 Magoma. Kanangira kwa Dadu. Nikawaangalia wamejipiga mafuta wananukia. Tena yako kwa mkoba. Halo? Uzia tafuta kujua. Jamani, hii ninakwambia ni yangu. Yako ni gani? Yako ni ipi? Unajua tumeomba na tutaomba na tuzidi kuomba, lakini je, maombi tukuombeayo yanamfikia Mungu? Na kama hayamfikii Mungu, ni nani ameyazuia? Na ameyazuiaje? Uzia. Halo, maono yako yafunguke mama. Ndugu, maono yako leo yafunguke. Mdogo wangu akaniambia tunapigana, nikamwambia usijali. Dadu, niko hapa. Twende. Tukaenda bucha. Nikakata mnofu wa nyama. Wakati huo nusu kilo ilikuwa ni nyama kubwa sana. Saa hii ni kama urambe rambe tu. Tukakata mnofu, tukakata, chukua na dania, mapochopocho yani kwa jumla. Acha niyataje kwa jumla, mapochopo. Unacheka lakini unacheka vita. Tukawaletea mafuta. Wakati kulikuwa na samuli ya kupima, leta kijiko. Haya, wakatoa maleso kwa mikoba wakajifunga.
Wakaingia jikoni. Kakale kakale mafuta pa. Pa. Dadu, niko pale pembeni na tafakari ugeni huu. Huu ugeni ni wa Mungu. Halo, kama umeanza safari, kilicho mbele yako kiondoke, upite, uende. Bwana Yesu asifiwe. Wakamaliza, wakatengeza kaugali kazuri, tukaweka kwa meza, kisha wakajigawa, huyu huku, huyu huku, mdogo wangu kule na mimi huku. Nikasema hata iweje, Yesu anabaki kuwa nani? Na ujue sijaoa na sijaingiwa na nia ya kuoa, haiko. Sima tukapiga sima tukamaliza. Nikamwambia mmepika sasa, tutaoga. Nikamwambia mitungi hiyo hapo, wakaenda bafuni, tukawaachia rumu wakaoga, wakatoka huko wakarudi. Sikiza nikwambie, Uzia lazima aondoke. Walivyokuja wakabadilisha nguo zao sasa, kumbe mafuta yako kwa mikoba. Na nakwambia hii mikoba ya wamama hii ina mafuta. Pu pu pu. Rumu yangu kimoshi. Ukiingia ni manukato nakwambia. Mi mafuta yangu ni ile inaitwa First Line. Nikaambia hatokeni, na mimi nikaingia nikavaa visuti vyangu na ndugu yangu tukaandamana. Nakwambia mko hivi wako hapa. Nakwambia tatu, leo nakwambia tumekula tukashiba. Naambia msijali. Msijali. Tutakuja tena. Nikamwambia msije tena. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utafute kujua maono yangu yamezama wapi? Yamezama wapi? Ni wapi yamenaswa? Niyafungue, niyafungue. Yamenasika wapi? Kuna mahali yamekwama. Wewe si wa kawaida ukae hivyo. Na ujue kuna spiriti nyingine imekuingia. Kila ukipata mshahara fungu la 10, yani kabla hujapata roho inakwambia mwisho wa mwezi toa. Unajitamani kabisa, lakini ukishika tu roho ya kutoa hiyo ishakwenda. Mpaka umalize kula ndo inakuja tena. Ni Uzia. Ni Uzia. Muulize mwenzako mara ya mwisho kutoa fungu la 10 ni lini? Muulize. Sio muulize ama wewe pia hutoi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sikiza nikwambie, kiukweli kabisa machoni pa Mungu hakuna mtu hawezi kutoa fungu la 10. Hawezi kosa cha kutoa, hakuna. Na wangapi wamelala njaa hapa hii wiki? Ni wanunulie unga. Saa hii wangapi wamelala kabisa hawajakula? Ni wanunulie unga. Lakini ya kutolea Mungu ndo huna. Nilienda kufundisha pale Munarani siku moja, nikafundisha kubarikiwa. Kubarikiwa, wajua hakuna shortcut. Ni umtolee Mungu. Hakuna shortcut. Nikafundisha kwa kuna mama mmoja mumewe ni polisi. Yule mama anasema mimi kama ni vitu nanunuliwa, lakini pesa sipewi. Nifanyeje? Nikamwambia unga akija anakuja na mifuko miwili. Ikielekea kuisha kumwambia anakuja na miwili. Kaambia sawa. Sasa mahali pale kama unafungua ule mfuko unapika, chota kikombe weka kando. Jumapili hiyo ndo fungu lako la 10, lete madhabahuni. Acha Mungu aanze kazi na ha. Ujue ni mama wa nyumbani tu. Akisema mafuta ya nywele yameisha, anaambiwa jioni nakuletea. Akisema nimeona nguo nzuri hapa, nakuletea. Hai, kuna shida hapo? Lakini atakuja kutoa nini? Jumapili anakuja kanisani, 50 ya sadaka, nenda utoe. Story imeisha. Credit hakuna, anarushiwa. Hata ananunuliwa tubonge ya mwezi, itatoleka fungu la 10.
Lakini mama yule akaamini, akaanza kila Jumapili anakuja na karobo kaunga. Maana kwa wiki wanatumia mifuko mingapi? Miwili, yeye na watoto wake wawili na huyo mumewe. Mifuko miwili kwa wiki anachota. Jumapili akioga anachoka mfuko, anaenda anaweka madhabahuni. Mungu akaona. Mungu alivyoona yule mume akaingiwa. Yani Mungu ana mbinu nyingi. Siku hiyo nilienda mara ya pili nikampata jamaa amekaa pale nyuma ya kanisa anangoja mkewe ibada iishe warudi nyumbani. Yani nimeona nje na mke wangu tu, maana hata nimechoka kukaa nyumbani peke yangu, sinije naye tu kanisani. Na pesa anapewa, akaanza kuchukua bahasha. Kwa nini? Moyo wake Mungu alipata nafasi, akatii, akakaa. Mungu akakaa pale akamtengenezea mazingira mapya. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maono yako mahali yamefungwa, umehusika. Sasa anza kuyafungua, nasi tumwambie Mungu, fungua huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kitabu hiyo, hata nimeongea sana. Soma kitabu cha nani huyu? Ezekieli. Ezekieli 12, nisome kuanzia 27 ama anza 26. Ezekieli 12. Maono. Maono. Kuna watu nyota zao ni nzuri, lakini kuna mtu mbele yake amemkalia. Na unachukua ni kawaida. Si kawaida. Si kawaida. Tafuta kujua. Kuna mmoja alimuuliza mumeo vipi, akaniambia Rinda Manyare. Lakini ni mume wa nani? Tafuta kujua kilichomfanya mume wangu arudi nyuma ni nini. Mnawaombea? Halo? Wamama Bwana Yesu asifiwe wamama. Bwana Yesu asifiwe wamama. Mnawaombea? Kweli? Mnafunga? Na vijana? Bwana Yesu asifiwe vijana. Mnaombea wazazi? Kweli? Maana mimi na mmoja alikuwa akija likizo ametoka shule, maombi yake utasikia, bariki biashara ya babangu na mamangu, wanilipie shule, baba onekana. Nikajua hapa nina mtoto anayejua ana baba. Lakini kuna wengine sasa, kama hutalipa mimi nifanyeje? Mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Soma nani, soma maono ya Mungu. Sikiza maono ya Mungu.
Nitasoma. Neno la Bwana likanijia tena kusema,
Likanijia tena kusema,
mwanadamu,
mwanadamu, tazama,
tazama, hao wa nyumba ya Israeli
hawa nyumba ya Israeli husema
husema, maono hayo ayaonayo
maono hayo ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, si leo.
ni ya siku nyingi zijazo.
Ndivyo wasemavyo. Ndivyo nimeombewa mara ngapi na sipati. Hayo maono ni ya siku nyingi, hayaji leo. Ndivyo wasemavyo, na Mungu amesikia, amejua wasema nini. Lakini sikiza, malizia mstari wa 28. Malizia.
Basi
Basi
uwaambie,
uwaambie
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi,
maneno yangu
maneno yangu. No, rudia. Ni maneno, ni maono. Ni maneno, asoma.
yangu
Maneno yangu
hayatakawilishwa tena hata moja,
hayatakawilishwa tena hata moja.
bali neno
Hayatakawilishwa tena hata moja.
moja, bali neno nitakalolinena
Bali neno nitakalo linena litatimizwa, asema Bwana Mungu.
litatimizwa, asema Bwana Mungu.
Wewe yako yanachelewa, unasema kawaida Mungu hufanya na wakati wake, kwenda huko. Hayatakawilishwa. Ngoja nikupe ushuhuda ulifanyika juzi hapa. Mnakumbuka watu wa mambo ya ndoa walikuja? Mnawakumbuka? Tuliwaombea. Tuliwaombea. Kuna mnabii alilipuka hapa akasema natuma umbwa, natuma kaumbwa huko, kaje akikaona atashutuka. Mlisikia? Kalitumwa juzi au kaumbwa? Juzi. Walivyoenda ni Thursday, nafikiri Thursday. Yeah. No. Thursday ama Tuesday? Tuesday, yeah. Jumanne. Jumanne. Nilikuja hapa nikafanya huduma kidogo saa 8 mimi huyo nikaalikwa mikutano mingine nikaenda huko. Nikirudi kwa nyumba simu nakata, maana ninakula chakula simu nikashika naambiwa sikiliza. Oka kurobeka kudza kadzirema za cha. Hako kaumbwa kalionekana na hao waombezi wako huko Mombasa, kamekuja asubuhi. Wapi? Hapa nyumbani. Mzee ananiambia alikuwa ameketi kwa rumu yake na mkewe, wakiangalia dirishani wanaona kaumbwa kana cross. Na simama alienda kumwambia, akamwambia kale kaumbwa ndio kale. Mama akasema sitaki hata ukaona, maana kametumwa kwangu. Mzee ana mpira wa panda akatoka. Na ujua hapo mtaani hakuna karibu kwenye umbwa amezaliwa, hakuna. Akakalenga pa, kakakimbia, kakaingia jikoni, akakalenga, akakalenga. Anasema nimekapiga mara 7, nikakaacha hapo kana koroma. Nikaenda kukaa kidogo, nilivyokuja bado kana koroma, nikachukua tofali nikakamaliza, nikakatoa nje. Alivyokatoa nje, yule mtoto wa kiume alikuja hapa, anaingia akauliza baba nini? Anasema kale kaumbwa kale kusema tatumwa mama yako ndio haka. Akasema no, hata mmekabakisha, ngoja. Akatafuta kuni ziko mbali, akachukua mitungi akakatakata, kakatia moto. Kametabiriwa akakutabiriwa. Maono ya Bwana hayakawilishwi, bali yatatimizwa. Ukiona yanakaa, kuna uzia mbele yako, na huenda mawazo yako ndio uzia. Maana watu wa Israeli wanasema maono haya ayaonayo si ya sasa. Wazungu husema not now. Ni ya kitambo tu, si ya leo. Hata mimi nami nioleke uzee huu? Hapana. Mimi nikimchumbia mke wangu ilikuwa mvi zimeanza kuja. Na nikaoa msichana wa 25 years. Hakuziona. Bwana, nilikuwa nikimkaribia hivi huku ameweka nyeusi. Ananiona mtanashati. Mpaka tumezaa mtoto wangu ndo ananiambia, lakini wewe ukishaona nywele nyeupe kama ni hujaona. Basi anza leo. Nikasema asante Bwana. Asante Jehova. Kumbe unaweza kunifunika. Shida ni moja tu. Watu wanapenda kuambiwa, hawapendi kutafuta. Tafuta Mungu. Ndio maana nimeweka morning glory hapa. Yaani Jumapili kivyo vyote usikose kukutana na Mungu. Na nikaleta wahubiri wenye wanaweza kuhudumia 12, njoo hapa, ombi lipigwe, likimalizika fuata mtu huyo mbio, mwambie naenda nyumbani, ama mgongo unauma, nataka kwenda kwa daktari, lakini niombee kwanza, utangulize Mungu. Ni nani atafanya hivyo? Na uzia za kuzalani? Unauzia hata ukiamka mguu kidogo umekufa ganzi, ni mi baba Kenani hata sitaenda kanisani. Uzia anakuambia lala. Lala. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ndugu mwingine alikuja hapa akatuletea mchumba. Hata sijakwambia mzee Humphrey. Yule rafiki yetu yule mchumba wa kwanza yule. Jumapili iliyofuata nilifanya deliverance hapa. Na kuna dada mmoja hapa akalipuka, akaja mtafuta sana. Ako wapi huyo? Ako wapi? Tukamtafuta, ameenda. Mnajua mchumba aliachwa.
Aliachwa nao mchumba haraka upesi. Maana hiyo siku ndio ilikuwa yake ya ukombozi. Mungu ameshuka akutane na Mungu huyo ili kile kikwazo cha kumkatisha mchumba kizuiliwe. Akawa ametoka tayari. Alifika huko mchumba akamwambia, wewe unachelewa sana. Mimi nataka mume niolewe, wewe unachelewa, nishapata wa kunioa. Huyo. Akaja tena hapa, niombeeni, natafuta mwingine. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Uzia. Maono ya Mungu hayakawilishwi, hayakawilishwi, bali hutimia kwa wakati, kwa wakati. Sasa itategemea moyo wako unakutuma vipi. Umeshikiliaje Mungu? Umeshikiliaje Mungu? Ndio na juzi nilikasirika nikamwambia kijana, sikia, chagua moja. Sio nishinde nikipiga nduru hapa. Na hata wewe nikugundua una kairisi na cha kufukuza. Bora nibaki na mtu mmoja lakini tujue tunaenda mbinguni. Kuliko leo kwa Karumanzila, kesho kwa Bishop nako. Sasa huyu Mungu nafikiri anapendwa na hivyo. Manake Isaya alikuwa anatabiri, atabiri, atabiri, jioni aende akampigie magoti Uzia. Aonje kinywaji kidogo na yeye ampe, na ujue ile ni pombe. Lakini Jumapili anarudi kwa kanisa anatabiri mpaka siku alikufa. Mpendwa, maono yako yako. Maono yako yako pale pale. Kazi yako iko pale pale. Ndoa yako iko pale pale. Watoto wako kwanza ni wengi kama maandiko yasemavyo, lakini huyu Uzia aondoke. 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 Si kwa lazima, ukitaka. Wataka aondoke. Muulize mwenzako, wataka aondoke? Kala kwenzi bema baki naye. Kwani funda kuhoka kwa lazima si? Lakini tupishe, tupite. Sisi tunataka kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio juzi nilisema kumbe tuko na Mungu hapa. Mungu yuko. Umbwa alitabiriwa hapa wiki mbili hazijaisha amejitokeza. Na mzee anasema nimemtandika, nikamuua, nikamtoa, nikamweka pale. Yule bamkwe wako akamchoma na moto mpaka akaiva kabisa, tukamuzika. Haya, waje wamfufue. Lakini alifanya nini? Alitabiriwa. Kwa hivyo kitu kilitokezea ambacho walijua kitakuja, japo hawajui ni kwa siku gani, na Mungu akajitukuza, ni kweli ametumwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Uko serious kweli kutaka kupata? Na kuuliza, uko tayari kweli kufunguliwa ama unasindikiza watu? Mtu aliye serious huomba, mtu aliye serious hufunga, mtu aliye serious husikiza neno la semaje akalifanyia kazi. Mara ya mwisho hapa, wacha nimalize na hiyo, sitaki kuendelea sana. Mara ya mwisho nilikuja kuambia wamama, mnapenda kusifu. Mama Bishop anatufundisha neno zuri, lakini linazaa matunda. Lazaa. Ndio neno ni zuri na umeliona limependeza, si ni hivyo? Lakini lazaa. Ndio swali hilo. Sijui nifundisheje hapa. Wewe hiyo ngoni yako simama nayo. Una mkoba? Una mkoba? Una nafasi ya mkoba? Hauna? Utanisaidia. Ngoja. Kuna kitu nataka nifundishe. Unajua nimependa kufundisha na mifano. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja tu. Simama na hiyo nguo yako. Simama na hiyo nguo yako. Ikunje vizuri. Kabla kuikunja njoo nayo hapa. Njoo. Neno zuri eh? Tuko kwa neno. Hii nguo si ni nzuri? Nzuri. Lakini ili ipendeze niwe wapi?
Mwilini. Sasa huyu amenunua nguo nzuri. Pole mama, leo nashika nguo yako. Nzuri hiyo nguo, hiyo nzuri. Sasa kila akitembea anayo hapa. Watu wanasema huyo ni mamake nani? Mamake Patricia ako na nguo nzuri, lakini itaonekana. Lakini ni nzuri. Sijui kama mnanielewa. Nauliza, itaonekana ama aende nayo nyumbani aiweke kwa sanduku? Sasa nyinyi mlioiona ananunua, mna habari hii? Mamake Patricia anakwambia alinunua leso nzuri wewe, lakini hanayo. Je, ataonekana na uzuri huo? Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini akitaka hii nguo ionekane kuwa ni nzuri, ni afanyeje? Ajifunge. Jifunge. Jifunge. Jifunge mwanangu, jifunge. Unaona? Hata wale hawakuiona ikinunuliwa bado watasema ana nguo nzuri. Vivyo hivyo, nenda ukae. Neno la Bwana, nenda ukae. Kama ni zuri, ni uliweke kwa akili na moyoni. Sawa? Ukifika nyumbani ulitoe. Upractice yale mafundisho ili mzee pale kwa nyumba na wengine waone uzuri wa lile neno limefanya kazi ndani yako. Lakini ubaki naye, nakwambia anafundisha wewe. Huo uzuri wao walioko huko watauona. Sasa hiyo ndo shida tuko nayo. Watu leo wanakwambia, mi kanisa ndio nakwambia inahubiriwa neno vizuri, lakini yeye mwenyewe hata pale kazini bado anafanya magendo. Bado anafanya magendo. Akipata kabahasha kidogo anapita nako tayari. Mpaka haaminiwi vizuri, lakini anasifu kanisa la neno zuri. Hivyo hilo neno halimsaidii. Halo, tunaelewana? Lakini mumewe akimtuma sokoni, badala ya kununua mboga anaenda kununua na vitumbua. Na ameambiwa nibakishie nauli ya kurudia kazini, ananunua na vitobosha. Kisha anamwambia, baada ya kumwambia nimetamani vitobosha, anamwambia kwani change ni hiyo? Yaani anaanza kuzozana kwanza. Hivyo uzuri wa neno lazima utendee kazi. Nimekufundisha jinsi ya kufungua maono, na kufunguka kwa maono yako ni kukubali kuacha kile kinazuia Mungu kuonekana ndani yako. Vinginevyo enda kwa muombezi. Wako wengi wameweka vibao huku, muombezi yuko hapa. Ukifika hapo tu anategemea ukuta tayari. Baba, naja kwako, onekana Bwana. Ho barishepa mwandoni panga. Bwana anasema wewe una madhabahu kubwa sana, leta 3,310. Yaani ameweka na pesa ya kutolea, hizo tatu zitoke kami, lakini hakuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo hakuna uzima, kilicho hapo ni udanganyifu. Halo, na hiyo ndo kitu watu wa leo wanapenda. Hebu malizia na hicho kitabu kingine, Yeremia 5, nafikiri mstari wa kwanza, sikumbuki vizuri. Ehe, nimeona nipitie hapo. Yeremia 5. Yeremia 5. No, 5, 5, 30. 30, 30, 30. Mstari wa 5, mlango wa 5, mstari wa 30. Soma hebu usikie. Soma usikie.
Nataka nimalizie hapo, tuingie kwa neno, kwa maombi. Soma.
Jambo la ajabu la kuchukiza
Jambo la ajabu la kuchukiza
limetokea katika nchi hii.
limetokea katika nchi hii.
Manabii wanatabiri uongo
Manabii wanatabiri uongo na makuhani
na makuhani wanatawala kwa msaada
wanatawala kwa msaada wa hao warongo,
wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo
na watu wangu wanapenda mambo yawe hii kudanganywa danganywa.
hivyo.
Hiyo ndio mambo wanataka. Ndio maana wengine huja hapa kaniambia, sasa leo umeniombea, huwa unaomba na ngapi? Maana wamezoea mambo ya kudanganya danganya. Nani alikwambia kanisani kuna bei ya maombi? Wamezoea kudanganywa. Sasa wamekuja kwako pia wanataka wanaona watadanganywa kama kule. Na Mungu aliona, ndio anasema watu wangu wanapenda yawe hii. Toa fungu la 10, toa dhabihu ya Mungu na zaka. Ile iliamriwa wapi? Na uwe mwaminifu kikamilifu. Mungu hatachelewa, atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Uzia mpe sumu afe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu uondoe mawazo ya kusema maono yangu yatachelewa. Hayachelewi. Mubarikiwe. Simama.